Juma huyu mimi tulifanya vile, tuna mbinu zetu mbadala.
Mimi pale nimefanya tekniki zile kutokana pale na hati feki.
Sifikie eti amefurahi leo, kesho atalia.
Ah, ndo maneno. Ndio nakupendaga mke wangu. Na una akili nyingi wewe kabu nuasi.
Ndio.
Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida chaneli hii kuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na Khadija na mumewe Juma. Tunapiga nao story kidogo hapa manake siku sio nyingi sana, muda sio mrefu sana. Tumeona bwana, nasemekana bwana nyumba ilitakiwa iuzwe imeshindikana. Khadija naye baada ya kuona mambo yameshindikana ameamua ampige chini Juma. Sasa Khadija, kumbe ulifuata hela huko.
Amna, sio hivyo unavyojua wewe.
Mbona uongee kiukali vile ulivyokuwa unamkaribia Juma?
Yote yani nikwambia kitu mtangazaji. Ukitaka kula na kipofu unaambiwa si mshike mkono, si usimshike mkono. Kwa hiyo Juma huyu mimi tulifanya vile, tuna mbinu zetu mbadala.
Wewe Juma, unampenda Khadija?
Ah, wewe mke wangu wewe kwani simpende?
Mbona umesema wewe umpendi umtaki kabisa sasa kwa yale aliyofanya?
Wewe zile tekniki zangu tu mimi kama Juma kama kidume.
We.
Ah, tekniki zangu tu. Ah, wewe. Khadija nampenda na mamake. Mama Khadija. Wote nawapenda wewe. Nawapenda wote kwa dhati ni.
Upo tayari kwenda kuishi kule ukweni?
Huo ni umbea. Mimi niko tayari kwenda ukweni na ukweni naenda, ndio maana hapa nipo na mke wangu. Sina ugomvi nao mimi wala wanyanyasi na wala wanitesi.
Mbona amekwambia wewe pale nimesikia anadeki choo huyu.
Hizo propaganda tu, maneno tu hapo ni.
Wewe Juma.
Hiyo kuna mbinu tu mbadala si tumeifanya. Mimi, Khadija na mama yake. Sema ndo utakujua siri nyingi. Unanichokonyoa, una lote ni unataka tena uyarushe watu wayasikie.
Amna, hii hapa hii siwezi kuweka hii.
Basi ndio hivyo. Mimi pale nimefanya tekniki zile kutokana pale na hati feki, hati OG, hati OG ya nyumba yangu mimi ambayo ya mamangu ile, hati OG na mamangu. Mama
Wewe umejuaje? Kwa wewe ile hati ulipata?
Chini ya kabati.
We.
Ile kopi chini ya kabati. Mama sasa alinitega pale kama vile niweke dhahabu alika na kila kama kila kitatu hivi. Alinitega. Kumbe mama naye si mtu mzima. Akaja huyu si tamaa. Huyu Khadija sina namsumbua huyu amchanganya akili. Ngoja niweke mtego.
Ndio.
Sasa safari hii mbona Yupo tayari njiani, yani yuko mteja wa hakika ni kabisa, ni hapa nyina kwa belo hii.
Mteja ulikuwa umeshampata?
Buba, mambo yanakaa sawa siku mbili hizi.
Sasa wewe umejuaje kwamba hati ile ni fake?
Hati fake mimi sina mwanasheria wangu kaniambia hii mbona sio hapa hii, tafuta OG kabisa tumalize kazi.
We. Na sasa OG utaipataje?
Ndugu yangu. Sasa hapa kutokana na mchongo mamangu haujui. So mwambie na makachoge na maka na basi mamangu nayo wewe.
Mwambie sio kumwambia.
Mchongo tu na mamangu haujui. Mimi hapa si nitoka kisha na Khadija hapa. Narudi nyumbani kwa Majuma. Nambembeza mamangu, nachukua ile kopi ile feki. Mamangu, hati yako hapa.
Sasa hizi sasa sitaki tena kuuza.
Sasa sitaki kuuza na mimi ile familia mimi sitaki tena. Najua mama ataingia mkenge tu na mama hii hapa changanya changanya na ile OG.
Okay. Ziweke tu pamoja sitaki tena.
Zeke pamoja afu kijicho hivi kijicho usingizi kile. Kwa hiyo zinakaa pale. Sasa nikipiga safari mshindi wangu ile nikichomoa ile. Mbona namfuata mwanangu huko? Na manua mambo yanaenda kama kawaida ni.
Khadija, hebu kwanza niambie hii plan imekujaje kujaje?
Baada ya kuona yule mama Juma ni mtata na ni mkorofi, na ndio maana tukafanya hivyo, kwa sababu hata mara ya kwanza alivyoleta kile mimi na yeye tukajua ni labda ni cheti ambacho ni hati ambaye ilokamilika. Sasa baada ya yule mnunuaji alivyokuja akakiangalia, na kuna kama alosema huyo yule nani mwanasheria alivyokuja akaangalia akasema hii cheti sio chenyewe.
Mwanasheria wangu yule.
Baada yani hiki sio chenyewe, hiki ni fake copy yake. Kwa hiyo kinatakiwa chenyewe ndio imradi nyumba ikamilishwe kuuzwa. Kwa hiyo tutafanyaje Juma mme wangu? Akaniambia sikiliza sasa tutafanyaje? Na mimi tukamshirikisha Mama Khadija muda huo. Tukamwita Mama Khadija tukamshirikisha. Akaniambia sikilizeni nikwambieni. Ili Mama Latifa tumuaminishe, Mama Juma tumuaminishe ya kwamba sisi hatuko tayari tena kuchukua nyumba na mtoto wake tumrudishe. Ataamini moja kwa moja. Na kweli yule mama naona kabisa ameamini moja kwa moja mpaka kilio chake malaika fujo. Hiyo ni mtego. Na atanasa tu. Atanasa, naamini atanasa tu.
Sasa yale maneno mliokuwa mnaongea, mbona nilikuwa naona kama yanamuudhi Juma?
Yani ile ni shombo yote ni mradi kumpaka huyu mama yake azidi kuchefuka yani. Umenielewa?
Ajue kwamba kweli Juma humtaki.
Ajue kweli hawamtaki, yani ajue kama kweli Juma hatakiwi na Juma atakuwa kakoma.
Juma unamtaka?
Nampenda sana, sio kumtaka tu. Maana kumtaka ni kwenda kuleta naye na kumwacha. Lakini mimi nampenda ni awe wangu wa maisha.
We.
Na wale maana ndio mtoto wa mama ningejua ni yote kumpotosha mama yake.
Nilijua mmegombana.
Ni tumemwaminisha.
Zile mbinu ndugu yangu.
We.
Zile mbinu tu zile. Ndio mimi pale wewe si unaosha vyombo, mtoto wa mama unadeki. Mimi kutoka na familia. Ila jua hapa kuna donge nono linakuja hapa katikati hapa. Au sio ndugu yangu?
Kumbe mmeshtukia mchongo. Ai, nyinyi bwana nyinyi wajanja bwana.
Kiwepesi.
Sasa mbona pale kabisa mlikuwa mnataka kabisa kupigana kabisa?
Wewe hujui nani eh? Hujui mtu anapotaka kitu eh?
Si ulikuwa unataka kabisa kumpiga Juma wewe na Juma naye anataka kumpiga mama mkwe.
Tena nitaka nimpige konzi la kulamba lile la kwenye utosi kabisa nimtoboe, lakini nikasema huu mchezo tuliocheza tumeshamwaminisha yule mama. Yaani kaamini moja kwa moja, hana kipingamizi.
Kama saizi hampatani.
Kaamini kabisa moja kwa moja yani. Na mimi nafikiri sasa hivi ndaenda pale kwao. Sasa hivi kwa kina Juma mimi sitoenda. Ila Juma nikimhitaji nitampigia tu. Halo mume wangu, naomba tuonane sehemu fulani. Tunaonana. Hivi yani sasa hivi hata tutuibane sasa hivi ili tumfunge yule mama.
Ila mnakamilisha misheni yenu.
Sasa hivi yule mama ataona kama sisi tunaibana, yani hatajua chochote, atajua tu Juma shacha na kumbe zao tunaenda kukibana huko. Anajua anarudi kwao na mimi kwa. Yani kama mawala fulani hivi, ikishakamilika atajuta.
Ah, nyinyi bwana wajanja bwana. Hii mbinu nani aliwapa?
Tumetafakari mimi na mume wangu tukamshirikisha na Mama Khadija akatupa hiyo mbinu.
Yaani ili collab la watu hawa
Watatu.
Bwana Juma, Bi Khadija na Mama Khadija.
Na nani?
Okay, kazi kamaliza. Yaani kama hii kama wasanii tu yaani hapo Mtemondi, Mtemonaizo, Mtalikiba kuna ngoma mbaya tena hapo inatoka. Ngoma nzuri ndio ngoma hapa hii. Mambo bia lazima ende vizuri yani.
Nyumba inauzwa.
Uhakika yani bwana, yani siku mbili hizi yani utaona nimeshika mfuko wa kaki, kibasha cha kaki kile. Alafu utaona yani kuna
Nitakuona ndio utakuna nikwepa hapo na usafiri unao kabisa.
ndugu yangu namba yangu unayo wewe. Utanitafuta ndio bwana sasa ATOG hapa hii. Na yule bwana Khadija ndio nanunua nyumba. Kama hivi yani ukishika tu ATOG ukiwa nayo nini nikithibitisha ni na kutupia kwanza 500,000 ukale ukamwagilie moyo kitambaa cheupe. Nikasema
We.
Usiniache. Maana nyinyi mnakuwaga wajanja nyie.
wewe ni kuache tena wewe.
Mkishapata hela tena kidimbwi mnapajua nyie, mke wako unamuacha. Ole wako. Takuja kuua mtu.
Kwa nini rasi amesema nakukabidhi?
Una si laki hii hapa 500,000.
Sawa, atanikabidhi hiyo hela inaobakia, yani tukale wote bata. Hiyo nyingine ya malengo yetu wenyewe binafsi.
Tunaenda.
Ambayo ndo anajengea nyumba yako sasa.
Na mamako
Hivi nyumba kama unaandika hati kwa mfano, hati utaandika jina la nani?
akuchokonyoa yo.
Mr. and Mrs. naona labda.
Nani kwamba itakuwa nyumba ya Juma?
Wote wawili.
Kwa nini siwe tu ya Juma kwamba wewe unamwamini mume wako hawezi kuacha?
Kwani isiwe yangu tu Juma, unaonaje?
Kwa wewe ni mtangazaji, naomba yako nani anatoa hela? Hela anatoa Khadija, hela anatoa Juma.
Anatoa Khadija. Ah, wewe si ndo unampa Khadija, Khadija ndo anakuwa anatoa.
Tutamwandika Sadiki.
Ah, iwe ya mtoto.
Sasa hapo sasa
Sadiki, najua si nyumba ya mtoto mama anakaa.
ndo manake na akija mamko wako tena pale anaumbuka kwenye ata jina la mjukuu wake.
Haina shida. Sadiki.
Sasa unafanyaje sasa, unauza?
Basi huwezi kuuza nyumba ya mjukuu.
Ndo maneno. Ndo nakupendaga mke wangu, na una akili nyingi wewe kabu nuasi.
Ndio hivyo hivyo.
Lakini mbona Mama Latifa pale nimeona amefurahi sana Juma pale mnacheka na kucheka ukasema ndio saizi kwa Mama Juma.
Hapa si nimemridhisha tu Mama Juma naye bwana pale, asijue kashindia nini ndo.
Na saizi kashakukaribisha ndani.
Hapa hii profile kanigaeni. Kashangaa Juma kachukua ya feki, kacha zile 500,000, kacha si vichenjangu vya zabu hivi. Mkubwa atia feki si hapa. Kwa pale kalizika. Ndio ile si mamangu. Unajua mimi mamangu mzazi namjua jinsi kumtoka na Khadija na mamake alivyomweza. Kwa mimi mamangu namjua Matifa. Matifa hapa nimpige wapi atulie, au nimkune wapi atulie. Kwa hiyo pale hivi sikasikia kama Mama Latifa nakotea mwanamke mwingine ulimchupa nguo zamani narudi. Akasemaje? Sitaki kumsikia. Tunaongea tu ya uongo, unaona sasa ya uongo tu ni sio kweli. Nikamwambia, sitaki kumsikia, sitaki kumuona hapa. Hapa mimi ujipange ujiende huko ni. Pale nimemtega ni pale kinyume. Mama Juma nakuletea Bi Khadija ndo anarudi sana kwa utawala kwenye ule mjengo ule ni. Au sio?
Umefanya vizuri kama mimi maana kama uliongea naye hivyo umefanya vizuri sana.
Basi kweli. Nimempanga tu yeye mada riziki tu ni.
Basi hamna neno.
Mamjengo.
Watu wa mjengo.
The soon. Soon naitwa Mama Mjengo.
Yeah.
Baba nani bye bye. Hivi wanasema baba nani bye bye.
Baba nani?
Ile nyimbo au ni nini?
Nasikia wimbo.
Baba Jeni.
Baba Jeni, si mtu kwa mfano anatokea ameuza nyumba, unaweza kusikia ameuza nyumba hela.
Narudi nyumbani.
Hii nyimbo bana hii.
Baba Jeni bye bye.
Nyimbo yangu mimi ya nani?
Sio ni Baba Jeni tu bye bye.
Asi.
Oh, ni wimbo tu. Kwa mfano mtu ukiuza nyumba
Yaani mama mkwe bye bye.
ukamkabidhi pesa mwanamke, basi naye anakuambia Baba Jeni bye bye.
Bana ndio yangu sio nipiga mafumbo hapa.
Kumbe wewe unazungumzia hivyo, siwezi nikamwacha huyu.
Ami kumbe una bwana anaitwa Baba Jeni. Wewe bwana unamjuaje Baba Jeni?
Huo ni wimbo.
Wewe hiyo ni nyimbo bwana na wewe.
Wimbo wa msanii maarufu kabisa Maua Sama, sijui ni Maua Sama nani?
La. Mimi hata sijui. Naona kama watu wa zamani. Ungemuuliza Mama Khadija au Mama Juma ndo anaelewa. Si ambao tunaelewa wapi?
Niliona kama ameimba na Nay wa Mitego mle ndani, sijui Baba Jeni bye bye, Mama Jeni bye bye.
Ngoja, wimbo kwa leo.
Sijui mimi si Eh?
Wewe wimbo.
Eh.
Nipe kidogo nione basi.
Sina narudi nyumbani sijui nini. Mume wangu sijui Baba Jeni bye bye. Hivi.
Mama Jeni bye bye, Baba Jeni bye bye.
Basi kweli wimbo wewe.
Uamini ndugu yangu au ndani mpaka nikuchezeshia hapa?
Hiyo sasa tutaki bwana.
Oh, na bana. Naogopa.
Hatutaki hiyo.
Maka mara mzigo wa puna sika Baba Jeni bye bye ndio Juma bye bye. Natoroka ya Juma bye bye.
Basi nikwambie kitu mume wangu.
Wewe.
Mume wangu bwana, naona haya maswala mama yako na kuna mtu naye anampa support.
Nani?
Mama Vintish, kwa sababu nimechunguza nimeona anataka kuingilia mambo yetu na sisi.
Mama Vintishi yule mama anaka kule bondeni kwenye mboga mboga kule chini.
Yule yule alochukuliwa mume na mtoto mdogo
Mama ni mshamba yule mama yule.
anashindwa kukaa kumlinda mume wake. Mama Vintishi anaanza kutufuatilia sisi. Katuongelea, nimemsikia. Katuongelea sana.
Wewe sikiliza Khadija mke wangu yule asikusumbue. Yaani yule namshtakia wapi?
Oh, sijui nini yenyewe nini? Huyu mtangazaji anajua sijui nini yao, nini yetu sijui mbaya, sijui. Ndio hiyo.
Ndio. Sawa, nimesikia kidogo.
Sikia hapo Baba Jeni bye bye.
Kweli huyo mzuri huyo.
Mzuri.
Si ndio huo, yani hapo ni mzuri kwa nini?
Nitakuja flash kwa.
Unajua uzuri wake unakuja wapi? Kwa mfano Khadija ndo anakuaga wewe. Jaribu kwanza kusema Juma bye bye. Wewe mbona bye?
Sasa hapo ndo nishampa mzigo au ndo nini?
Siwezi.
Maka sikuelewi.
Unakuwa umeshamkabidhi zile pesa ulizouza nyumba.
Juma bye bye.
Si umeona alivyoimba vizuri?
Hapo sasa hapo ndo mfano nikimpa pesa afu ndo nyumba inapigwa, afu ndo labda tupo bani.
Imekaa vibaya bwana hiyo.
Eti Juma anazimia hapo nakuwa nazimia. Wewe usiniambie. Na mimi na pressure mwili wangu nitazimia.
Siwezi nikakufanyia hivyo bwana. Mimi na wewe tupo pamoja sana tu.
Utaniua mwana mwenzio bwana. Ndo nakupendaga mke wangu.
Kwa hiyo Khadija unasemaje? Ule ugomvi wote sio ugomvi.
Ule wote sio ugomvi, ule wote ni unajua tunataka tucheze na akili ya mtu. Sasa kwa sababu yeye akili yake ilibezi moja kwa moja, hao atakuwa amemrudisha kweli Juma, sijui nini Khadija kweli amtaki Juma, afadhali naona kafurahi. Wako huwa wanafurahi sana watoto wao wakigombana eh. Huwa wanafurahi sana, wako wanafurahi sana mtoto wake akigombana na mke wake, akija kwake vile kama vile anafurahi sana. Kwa hiyo Mama Latifa kifupi, yani Mama Juma akafurahi sana. Lakini nampa tu pole.
Kwa nini sasa unampa pole?
Wala asifikie eti amefurahi leo kesho atalia. Na yani hiyo naamini leo amefurahi, kesho atalia. Kwa sababu tunataka tucheze na akili yake.
Kwa nini?
Kwa nini sisi tulikuwa tunammovia pale ya kwamba tumemrudisha Juma, nafikiri mimi Juma simtaki. Yaani nimwache mwingine ale achukue nani mwiko wangu. Wee! Aka.
Lakini akiuza nyumba?
Tunaendelea na maisha yetu mbona?
Kweli Khadija.
Wala hamna shida.
Mbona kama nataka kucheka?
Sasa mimi kucheka ndo kawaida yangu. Tunaendelea tu na maisha yetu kama kawaida.
Juma unasemaje? Unaona kuna dalili ya kuendelea hapa na maisha?
Dalili ipo. Dalili ipo nzuri sana. Wewe uweze kuniacha mimi.
Mimi mwenyewe siwezi.
Wewe bakora unazompigiaga zile hawezi kuacha.
Unamchapaga?
Anamchapaga ni kama tukujitegemea vile shule za kijeshi.
Sikatakuwa kanalia sana.
Analia kidogo kidogo, liagi sana.
Unaliaga ukipigwa?
Au nimpige hapo uone.
Nalia tena, nalia vizuri.
Basi umeona.
Nalia vizuri tu.
Uongo Khadija.
Kweli, tena mimi mtaalamu sana wa kulia, sauti yangu yenyewe inaruhusu.
Lia kidogo.
Lia kidogo.
Ukisema nisamee.
Sema.
Nisamee mume wangu.
Unasikia kwa maneno hayo?
Hapo ili asiendelee kukupiga sasa. Au aendelee.
Yaani hapo kama anaendelea afu najifanya kama analia hivi na nalilia kupigwa.
Ndio Diamond fanya kama unaisusa. Afu kiguu kipandishe juu kidogo ile. Kiboko ile.
Oi, pambe. Juma.
Alafu unasema mtu mwachane.
Wewe siwezi. Yaani siwezi hata, yaani hata nije nini greda. Nije ku hapana, siwezi.
Umuoki.
Sing'oki.
Unamwambiaje sasa Mama Latifa huko aliko? Maanake naona anaweza kawa anajiona ameshinda sana. Akasema yeye hamjamuue.
Yaani kwanza namuhurumia. Alafu nataka nikwambie mama mkwe usipende kujiliza. Unapenda kulialia sana. Kwa nini unatiatia huruma?
Anasema ili nyinyi muonekane wabaya.
Wewe katetea huruma kijijini lakini kwa hapa umefeli. Yaani mimi nakuonea huruma, unapenda sana kulialia, kidogo unalia.
Hapa hata tu huruma anaondoka.
Hapa unaondoka, yaani hata utie huruma kiasi gani? Yaani hapa unaondoka. Yaani mama mkwe bye bye.
Unaona alivyoimba vizuri?
Anajua kuimba mke wangu.
Okay, hebu mwambie kidogo Mama Latifa huko aliko.
Ndugu yangu.
Mama yako mzazi, Mama Juma.
Yule mamangu mzazi bwana afu bwana
Hebu mchane mwambie bwana hapa huna lolote, hapo naondoka.
Hapa na Mama Juma, Mama Latifa kweli. Mapenzi yaingiliwi. Wewe umri ushakwenda, rudi shamba kashike jembe. Hapa nyumba inauzwa kivyovyote. Umwaka wako.
Yeye mwenzako pale akasema mnapendana pale, kwa hiyo sasa amrudii tena. Si mambo na msamaha.
Yule mzazi wangu sasa nipige magoti ndugu yangu, ndio nipe msamaha. Lakini kuja kwenye mapenzi jamani, ukipenda boga, penda na ua lake, na mtaka cha vunguni shati ya nini? Lazima uiname. Kwa mama, tuliza mshono kidogo.
Hivi Khadija, kama nataka cha uvunguni kwa unaweza kainama.
Mimi nainama. Mimi.
Sana atakasa tukisikia inama, na mguu wewe mbea kama nini?
Tena mimi kuinama, unauliza masuala ya kuinama tena kwangu?
Unasikia inama.
Hey. Oi.
Ile kuna watu unakuta kabisa labda hii sehemu ya kifua hii ndio inagusa kabisa kwenye godoro chini.
Hey. Si unataka kitu bwana, lazima uiname, uchukue.
Unakuta kuna viatu vipo kwa chini.
Chini kabisa, ni kule ndani kabisa lazima utumie kifua muda huo.
Kama siku ile kafapanya kule chini ya uvungu kule kitanda, ulivyoinama afu unamtapanya unamvuta hivi yani.
Hiyo ipo. Umeona?
Panya wainama kisha warusa. Vijana wewe, huyu mtoto nyi huyu. Jamani. Mwaka huu.
Kuna ile nyingine unakuta labda jamaa kadondosha hizi shilingi shilingi, unakuta 200 500 zimeanguka chini.
Yaani hivyo mimi ndo mtaalamu sana kuokota.
Kama umetembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo ili kwanza tuangushe hela Khadija okote hapo.